Bana, siku chache zimepita baada ya Harmonize kuweza kutangaza kwamba ameacha rasmi kutumia sigara na kwa hivi sasa basi hatumii tena kwa mwaka huu, kwa sababu ambaye ni mpenzi wake, yani Furaha, yani Abigail Chams, kwa namna moja au nyingine hapendi kumuona akiwa anavuta sigara na wala hataki kuona aina yoyote ya moshi ndani ya nyumba. Basi nikupe siri moja leo, katika ukurasa wake wa Instagram nimetembea tembea huko najua kugundua kwamba Harmonize anatembea na kiberiti. Tena sio kiberiti cha njiti, kiberiti cha gesi. Nikupe siri moja, katika mkono wake wa kulia ukiuangalia vizuri basi utaona namna ambavyo anachezesha na utaona kiberiti cha gesi kimefichwa katika mkono. Je, Harmonize kiberiti hichi katika gari alikuwa anaenda kuwasha moto? Hapana. Harmonize ni mpishi? Hapana. Kwamba hii hapa ni silaha anataka aende kuitumia huko mbeleni? Hapana. Harmonize ni mpiganaji? Hapana. Ni mchoma takataka? Hapana. Kwa hiyo unapata majibu kwamba bado mwamba yupo kwenye mfumo. Kuacha kilevi ni kitu ambacho kinahitaji muda mrefu sana. Mwamba bado anatumia, mwamba bado anavuta. Hii ikiwa kama ishara ambayo basi Harmonize kwa hivi sasa hichi kiberiti hawezi kwenda kukitumia katika sehemu nyingine. Msinikoti vibaya, lakini najaribu kusema kwamba Harmonize hawezi kutembea na kiberiti kwenda nacho kupika, hawezi kutembea na kiberiti kwenda nacho kuchomea takataka, hawezi kutembea na kiberiti kwenda kuchoma magari kama ilivyotokea kwake Mwamba Goodluck Gozbert. Lakini nakwambia hivi, hii yawezekana kwamba mwamba bado yupo kwenye mfumo. Sio kweli kwamba ameacha kuvuta sigara. Labda kama ameacha ni siri yake, lakini kiberiti ni cha nini? Sitakuwa na ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Dondosha comment yako hapo chini uniambie, je, unadhani kwamba Harmonize ameweza kuacha kuvuta sigara? Na je, kama ameacha kuvuta sigara, kiberiti hicho ni cha nini? Kwa sababu kiberiti kama tunavyojua kinatumika kuwashia. Kuwashia ni kuwashia sigara. Na je, Harmonize au kuwashia moto au kuwasha au kuchoma takataka au kutumia katika sehemu ambazo basi zinahitaji moto. Je, kwenye gari kunahitaji moto? Bye bye for now.